Imeelezwa kuwa tija katika sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji inaweza kupatikana endapo wakulima na wafugaji watahudumiwa na taasisi za kibenki kwa kupata uwezeshaji wa mikopo yenye riba nafuu. Hayo yamesemwa na Wogofya Falamagoa, meneja mwandamizi wa benki ya NMB idara ya kilimo kutoka makao makuu Dar es Salaam, katika semina ya kuwajengea uwezo wakulima na wafugaji kutoka wilaya zote za mkoa wa Tanga, warsha ikifanyika mjini Korogwe.
Tija inakuja kutokana na uwezeshaji ambao tunawahudumia wateja wetu kwenye hizo sekta zote tatu, kwenye kilimo, mifugo na uvuvi, kwa kuwapa riba wezeshi, riba nafuu sana, riba ambayo sio rahisi kuipata katika benki nyingine yoyote zaidi ya benki ya NMB peke yake. Tunatoa riba, tunasema single digit, 9% tu kwa mikopo yote ambayo ipo katika mnyororo wa thamani wa kilimo, katika kilimo, katika mifugo, katika uvuvi. Kwa 9% ni nyepesi sana kwa mkulima. Mkulima anapata tija na anapata thamani sahihi ya mkopo ambao tunakuwa tumempatia.
Kwa majina anaitwa Elizabeth Chawinga, mimi ni meneja wa NMB tawi la Madaraka Tanga. Tulikuwa tuna takriban watu 200 walikuwa wanawakilisha wengine. Tumewaelekeza kwamba benki ya NMB tunatoa mikopo, mikopo yetu ya kilimo sisi ni 9% tu. Tuko straight, yani mikopo watu wanapata bila shida, ukiwa na shamba la mkonge, ukiwa unataka kuvuna, ukiwa unasindika, ukiwa una process, benki inatoa mkopo.
Washiriki wa semina hiyo, Magreth Fillipo kutoka Muheza na Thobias Nungu kutoka Korogwe, wamesema NMB imewasaidia kuunganisha na kubadilishana ujuzi na kuongeza kuwa ili waweze kuishi katika dhana ya kilimo biashara hawana budi kutumia mikopo ya benki ili waweze kuboresha mitaji yao midogo.
Nitoe rai kwa wakulima ambao wanaogopa kukopa. Sasa hivi kilimo ni biashara, tusichukue tu kwamba kilimo ni uti wa mgongo. Unapokuwa unahitaji kupata matokeo makubwa zaidi, yumkini katika mitaji yako inaweza ikawa midogo. Ukitumia njia za kukopa benki, unaweza ukajinufaisha kwa kufanya mambo makubwa na hatimaye ukapata faida, na tukarudi kwenye ile kauli mbiu ya kusema kwamba kilimo ni biashara, na kweli ikaonekana kuwa biashara katika maisha yako na kujenga uchumi wa nchi na familia kwa ujumla.
Semina hii imenibariki sana, nimefurahi kwa sababu nimekuja kujifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui, hususani masuala ya kilimo ambacho kwetu sisi ni wakulima wa machungwa, lakini tumeambiwa kuwa kuna ulimaji wa mkonge kule kwetu bado haujashamiri, bado liko ni geni, swala ni geni kwetu. Lakini hususani pia masuala ya ufugaji, mimi ni mfugaji wa kuku wa kienyeji, lakini tumepata kusikia kuwa kuna wenzetu ambao wanafuga kuku wa mayai na jinsi ambavyo amejipanga ameweza kuwa na mifugo mkubwa wa kutosheleza.
Kwa majina naitwa Leticia Mtweve kutoka kijiji cha Kwabada wilayani Muheza. Semina hii kitu kikubwa nilichokivuna ni kuhusu mikopo. Mikopo ya wakulima, wafanyabiashara, wafugaji. Kwa kweli imetubariki sana kwa sababu sisi wakulima au wafugaji, wavuvi, wafanyabiashara tulikuwa tuna changamoto. Unaweza ukaona labda mfanyabiashara una mtaji mkubwa, lakini kwa kupitia semina hii leo lazima nitaingia na mimi nifanye nikope ili niweze kuendeleza mtaji wangu.
Katika semina hiyo, washiriki wameweza kuelezea huduma wanazotoa kupitia kazi zao za ufugaji na kilimo, kupeana mbinu za masoko kama vile mnyororo wa thamani na kutengeneza mtandao unaounganisha wao na benki ya NMB. Mimi ni Maharitini Mhina.